Unajua utoaji hauna Muislamu wala Mkristo. Unamfahamu Dangote? Watu wanamfahamu Dangote. Dangote ni bilionea mmoja wa Nigeria. Sikiza nikwambie kitu. Dangote mwenye kiwanda cha sementi kile cha Lindi. Dangote ni Muislamu. Dangote ni Muislamu. Kule Nigeria alikuwa ni mfanyabiashara kijana mdogo. Siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, askofu anaitwa Benson Idahosa. Kuna utoaji unaitwa malimbuko. Hebu sema malimbuko. Malimbuko ni nini? Malimbuko, neno malimbuko limeandikwa ndani ya Biblia mara 35. Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 3. Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na nguvu. Hebu sema malimbuko. Malimbuko ni ile kitu cha kwanza ambacho ndio mara yako ya kwanza kukipata. Kinaitwa malimbuko. Narudia tena. Malimbuko ni kile kitu chako cha kwanza au mshahara wako wa kwanza au ng'ombe wako wa kwanza ambaye unataka kumpata. Inaitwa Kiingereza inaitwa first fruits. First fruits. First fruits ni kwamba umepata kitu, umenunua ng'ombe, yule ng'ombe wa kwanza atakayezaliwa ni mali ya Bwana. Umepata kazi, ule mshahara wa kwanza ule ni mali ya Bwana. Ni jambo gumu sana kutoa malimbuko. Lakini kwa Biblia malimbuko ilikuwa ni sadaka ambayo wana wa Israeli wanatoa. Kile kitu cha kwanza kile. Mimi siku moja nilishangaa sana. Na mpaka nashangaa mpaka leo. Kuna mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja jina. Yule mtu niliamua kumtafutia kazi mahali. Nilikuwa namuona na maisha magumu, ana struggle na familia yake. Sasa kwa sababu mimi nafahamiana na watu wengi, nikaamua nimuombe mkurugenzi mmoja mpe kazi huyo. Huyo mtu akapewa kazi. Nikasahau kwamba alipata kazi. Yule mtu baada ya mwezi mmoja akasema anataka kuniona. Na mimi nilikuwa niko busy. Akasisitiza sana. Baadaye nilishangaa kweli. Kweli nilishangaa. Akasema nimefanya kazi mwezi mzima kwa sababu nilianza bila fedha kwa kukopa, nilikuwa nakopa kopa. Lakini nimeamua mshahara wangu wote mzima wa kwanza nimeuleta ndani ya nyumba ya Bwana. Nililia sana. Nikainama mahali nikalia. Yaani hana viatu vizuri. Amekwenda kwa kukopa kopa mwezi mzima mpaka amefanya kazi, amepata mshahara wake wote. Alafu akasema, alafu naomba msamaha kwenye mshahara, kwenye ile hela, kuna hela nimekopa mahali kama shilingi 2000. Ninamrudishia mwenyewe, napunguza kwenye mshahara. Nikipata mshahara nitailipa. Akatoa fedha zote. Moyo wangu ukainama, nikasikia huyu ndani yake hatapungukiwa kitu. Unajua utoaji hauna Muislamu wala Mkristo. Unamfahamu Dangote? Watu wanamfahamu Dangote. Dangote ni bilionea mmoja wa Nigeria. Sikiza nikwambie kitu. Dangote mwenye kiwanda cha sementi kile cha Lindi. Dangote ni Muislamu. Dangote ni Muislamu. Kule Nigeria alikuwa ni mfanyabiashara kijana mdogo. Siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, askofu anaitwa Benson Idahosa. Huyo Benson Idahosa ni askofu wa Nigeria. Huyo Benson Idahosa alikuwa amemkaribisha mhubiri mmoja anaitwa T.L. Osborn. T.L. Osborn alikuwa anahubiri kwenye kanisa la Idahosa, anafanya semina. Anafanya semina, alafu ndege inatakiwa iondoke jioni, anategemea afundishe alafu aondoke kanisani akapande ndege. Unajua sasa nguvu za Mungu na nini na upako wa Roho Mtakatifu, muda ukazidi. Anamkimbiza mgeni wake askofu huyo T.L. Osborn arudi Marekani, akakuta ndege tayari walisha check in na dawati ilishafungwa. Na unajua hapo kwenye ndege kuna watu wanakuwa kwenye waiting list. Watu ambao walikuwa wameomba kusafiri sasa hawajasafiri, wameambiwa subirini, kama mtu asipoonekana tutawapa nafasi. Kwa hiyo ile nafasi yake imechukuliwa na watu. Sasa askofu alipoingia pale airport, wanamjua kama vile Askofu Gwajima alivyo hivi. Benson Idahosa alikuwa anafanana na mimi kwa vitu vingi. Except yeye alikufa haraka, mimi sitakufa haraka.
Naelewa eh? Mimi sifi haraka yani. Sasa akakimbia airport, akawaomba, jamani, ninaomba mgeni wangu alikuwa anahubiri anakwenda Marekani. Wakamwambia imejaa. Akasema nawaomba jamani. Wakasema imejaa. Akasema nawaomba mniruhusu niingie kwenye ndege, niombe mtu anaweza kuniachia nafasi. Wakamwambia kitu cha namna hiyo hakipo. Anaomba kwa sababu ya heshima, akaingia ndani ya ndege. Akauliza, akasema jamani, mimi naitwa Askofu Benson Idahosa. Mtumishi wa Mungu T.L. Osborne alikuwa anahubiri kanisani kwangu, alikuwa safiri lakini amechelewa. Na ana mkutano mwingine Marekani wa muhimu sana. Nilikuwa naomba kati ya mtu mmoja ambaye anataka kwa kupenda mwenyewe atusaidie ampishe siti, yeye aache kusafiri alafu mtu wangu asafiri. Kijana mmoja yuko nyuma akanyosha mkono. Akasema mimi nakuachia. Ni jambo gumu ukiwa umepanga safari na umemwaga mkeo, umeaga familia. Huyo kijana akatoka, lakini Muislamu, amevaa baragashia. Alipotoka kile anatoka nje, Idahosa akamshika. Akamwambia, kwa sababu umeniheshimu mimi mtumishi wa Bwana, naagiza dunia itakuheshimu wewe maisha yako yote. Ni Muislamu. Huyo kijana akatoka mwembamba mwembamba, akatoka nje, akaingia huyo T.L. Osborne. Baada ya miaka huyo bwana Muislamu ndiyo Dangote. Hajawa Mkristo bado, lakini aliheshimu watu wa Mungu, alitoa nafasi yake kwa watu wa Mungu. Leo ni Muislamu, amebarikiwa, ndiyo kati ya mabilionea Afrika, bilionea Dangote. Alimpisha mtumishi wa Bwana, ni Muislamu. Kutoa hakuna Muislamu wala Mkristo, ni kanuni, ukitoa unapata. Ndiyo maana unaona wa Marekani wanatoa misaada. Sisi tunaongea tu tumepokea misaada ya Marekani, tumepokea misaada ya barabara kutoka kwenye jamhuri ya watu wa Korea. Halafu makofi pwaba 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 pwaba. Tunasubiri tena, tumepokea msaada wa ujenzi wa daraja kutoka kwenye watu wa Japani, pwaba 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 pwaba. Tunapokea msaada wa mambo ya kutengeneza neti kutoka kwa watu wa Netherlands, pwaba pwaba pwaba. Tumepokea msaada wa kujenga madaraja na mbolea kutoka kwa watu wa Uturuki, pwaba pwaba pwaba. Tumepokea, tunapokea, tunapokea, tumepokea. Ukikusanya misaada tuliyopokea, ile misaada ni mingi kuliko bajeti yote ya Marekani ya miaka yote. Lakini tumepeleka wapi? Heri kutoa. Sio kwamba tunaiba. Usiseme kuna wizi. Hakuna wizi. Ni ile kanuni tu, kinyosha mkono unapokea, unapokea, unapokea. Mimi nilishaapa mbele za Mungu. Familia yoyote nikiingia, siku hiyo nilipoingia, wajue Pastor Gwajima alikuwa hapa. Yoyote ile, ni kama sina naacha viatu. Kama sina naacha viatu, naacha shati, naacha kofia. Siku moja nilikuwa napita pale Kimara, wakati napita nikamwona mtu mmoja, baba, baba, baba. Wewe ni nani? Mimi ni nasali kanisani kwako. Nini? Yaani baba unaona mimi? Huyo mama anakaa kwenye jumba, matofali tu, amepanga matofali ya kupanga, sio amejenga, alafu na bati akaweka juu, yumo ndani na mwanae. Nasali kwako. Nikamwambia, ha, unasali kwangu. Nikamuuliza, una mtoto? Akasema nina mtoto huyu hapa mdogo anasoma darasa la 7. Mlete mtoto huyo. Nikaondoka naye huyo mtoto. Nikaja nikamwambia watu wa kanisani hapa, msomesheni mtoto huyu mpaka atakapomaliza chuo kikuu. Leo hii mtoto anasoma sekondari, mama huyu nyumba yake imeenda vizuri. Kwa nini? Najua simjui, lakini najua. Ukiweka thamani kwenye maisha ya watu, Mungu ataweka thamani kwenye maisha yako. Hivyo ndivyo inavyotenda kazi. That is how it works. I don't do that because I have so much. No. I know as a principle of the kingdom. Alafu mtu anauliza, mbona una kila kitu? Na bado. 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 Pastor Frederick anajua. Nikudokeze kidogo, kule Marekani, wa Marekani wana yani weusi wa Marekani weusi na wa Marekani weupe wana vita sana. Mpaka leo usione hivi. Kwa hiyo ukienda kule kwenye makanisa ya Marekani weupe hawataki Marekani mweusi ahubiri. Sasa sisi tulikuwa tunatakiwa kuhubiri mahali fulani kule Marekani. Yule mchungaji wa pale, mzungu na wazungu wote, akasema bwana anayekuja kuhubiri ni wa wapi? Akasema ni wa Afrika. Tumkusanyie ahubiri wazee angalau watatu wanne hivi aongee nao. Nikamwambia Frederick, Akusanye hata wasio na miguu watatu, mimi nitasonga nao mbele. Sasa ukafika muda, jengo kubwa, amekusanya sasa wazee wazee. Nilipofika pale mimi natembea, sasa aliponiona huyo mzungu akaanza kuhisi kitu. Akasema jamani, na wengine wengine na wengine waingie na wengine waliokuwepo, wakaingia kama watu 300 hivi. Si wanadharau weusi. Nikamwambia Frederick, mimi nitafundisha dakika 10. Alafu sitaombea mtu, watanifuata wenyewe baada ya hapo. Alafu na mimi siwaombei, nikimaliza naondoka, watanifuata wenyewe nikiwa naondoka. Dakika 10. Nikafundisha dakika 10. Alafu nikamwambia simama, nikasema Mungu naomba uwabariki watu. Nilipokuwa naondoka wote wananikimbiza, pastor, pastor, nina kansa. Naambia kwa jina la Yesu pona. Wote yani wote wananikamata yani. Wakasema sasa itakuwaje? Tumepanga mkutano kwenye makanisa yote ya wazungu, sasa ufanye mikutano. Wamepanga wao sasa hivi, tarehe itaanza siku chache zijazo, wao wenyewe. Wao wenyewe, Frederick anajua wao wenyewe. Bilionea aliyejenga makanisa hayo yote akaniambia nataka uje nyumbani kwangu dakika 10. Dakika 10 za upendeleo wa Bwana zinaweza kupasua mlima. Dakika 10 za kibali kwa Bwana zinaweza kuchana bahari. Dakika 10 za kibali cha Bwana zinaweza kupasua poli, zitageuza jangwa likawa maji yaliyo hai. Wakakimbia, wamepanga wao wenyewe makanisa watu 2000, 3000, 4000, wakanikaribisha nyumbani kwake huyo bilionea. Yuko na mke wake anaomba. Tulikuwa tunaomba kwamba ile mikutano unayoendelea nayo ukatishe, uanze mikutano kwenye makanisa yetu ya wazungu. Nikamwambia no, I am busy. Kama na nyie mnataka, wacheni rudi kwanza Dar es Salaam, na nyie mpange muda wenu na mimi nije kwenu. Tupange tarehe kabla hujaondoka. Wameshanyoka, wameshakoma. Kwa nini? Walifanya mchezo, wamegeuka sembe, wamegeuka kuwa sembe. Kitu gani kinatokea hivyo? Not because of who I am. Watu wanadanganya kwa sababu nilivyo. Nyuma kuna upendeleo. Kuna upendeleo wa Bwana uliotokana na kutoa. Upendeleo wa Bwana uende pamoja na familia yako na watoto wako, sio kizazi hiki tu, bali kizazi kijacho. Amani ya Bwana iende na wewe na watoto wako, sio leo tu, hata miaka ijayo. Ustawi wa Bwana uende na wewe na watoto wako miaka yote ijayo. Amani ya Yesu, ushindi wa Yesu, furaha ya Yesu, upendeleo wa Yesu. Asiwepo nyumbani kwako kilema au anayetembelea gongo, asiweko mtu mwenye upele wala aliyechubuka ngozi, asiweko nyumbani kwako mtu kichaa. Nazungumza na mtu hapa, kwenye familia yako hutazaa kichaa, hutazaa aliye na mtindio wa ubongo, hutazaa aliye kilema, hutazaa aliye fukara, hutazaa wa kuaibika, hutazaa ambaye hataolewa. Watoto wako wote wataolewa, watoto wako wote watafunga ndoa, watoto wako wote watakuwa na nyumba. Nazungumza na mtu kuanzia sasa, kwenye familia yako wewe unayenisikia, utakapoolewa hatazaliwa kilema, hatazaliwa mwenye kifafa, hatazaliwa aliye na utindio wa mbongo, hatazaliwa aliyepooza, hatazaliwa. Mabaya hayatakupata wewe unayenisikia, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Mungu atawaondoa. Nazungumza na mtu sasa, kwenye familia yako ukioa wewe, hakuna kilema, nasema hakuna anayetembea kwa kigongo, hakuna ombaomba, hakuna aliye na upele, hakuna anayetoka damu, hakuna aliye kilema wala mwenye kuharibu mimba. Na watoto wako watasoma shule nzuri, watoto wako watakuwa viongozi wewe, watoto wako watakuwa mawaziri, watoto wako watakuwa maraisi, watakuwa na makampuni mahali. Na tabiri kwa mtu, pokea baraka hii kwa jina la Yesu. Pick it and go in Jesus mighty name. Simama useme amen. Pengine mtu hajui nazungumza na maisha yako. Nasema hivi, haitatokea kwenye familia yako hatazaliwa mtu kilema, wala anayetembea kwa kuchechemea, wala anayepata ajali akafa pale pale, hatazaliwa nyumbani kwako. Wala mtoto atakayepewa talaka hatazaliwa nyumbani kwako, wala mtoto atakayeolewa na mtu wa ajabu ajabu hatatokea nyumbani mwako. Naona nyumbani kwako, naona zambalau wafalme wanatokea nyumbani kwako, wakurugenzi wanatokea nyumbani kwako, wachungaji wanatokea nyumbani kwako, mawaziri wanatokea nyumbani kwako. Na tabiri nasema pokea baraka hii kwa jina la Yesu. Asitokee aliye kilema, asitokee aliye kiziwi, asitokee aliye kipofu. Naongea na mtu bondeni pale, hutazaa watoto, hautakuwa na wajukuu wanaoombaomba, hautakuwa na wajukuu ombaomba. Utastawi na uanze kustawi leo kwa jina la Yesu. Kila mtu asimame aseme amen.
Ukiwa umesimama nisikilize mimi. Sikiliza ukiwa umesimama. This is more than preaching. I am now talking to your life. I am now talking to your destiny. I am now talking to your clan, to your family tree. Nasema hivi, kwenye familia yako wewe hatazaliwa kilema, hatazaliwa mwenye kansa, hatazaliwa mwenye ugonjwa wa ngozi, hatazaliwa ombaomba, hatazaliwa wa kuchechemea, hatazaliwa aliye na ukimwi kwenye familia yako, hatazaliwa aliye na ugonjwa wa moyo, aliye na pumu hatatokea kwenye familia yako, aliye na magonjwa ya figo, wala magonjwa ya ini, wala magonjwa ya ngozi, wala hatazaliwa kwenye familia yako, maana umeendelea kumfuata Bwana. Na tabiri juu ya mwanamke, ukitunga mimba hautazaa kilema, ukitunga mimba hautazaa aliye na utindio wa ubongo, ukitunga mimba hautazaa ombaomba, ukitunga mimba wajukuu zako watakuwa wakuu katika nchi hii. Nasema na wewe ukiamini haya yatatokea vile vile kama nisemavyo kwa jina la Yesu. Shike mkono mwenzako mwambie, mshike mkono mwenzako mwambie, hatazaliwa kilema kwenye nyumba yako, wala mwenye kuchechemea, wala anayetembea kwa magongo, wala mwenye kansa, wala mwenye shida ya figo, wala mwenye shida ya ini, wala mwenye ukimwi, wala mwenye kansa, wala mwenye shida ya mifupa, wala mwenye shida ya ngozi, wala atakayepewa talaka. Wajukuu zako hawatakuwa omba omba. Na achia baraka kwako, na achia uponyaji kwako, na achia amani kwako, na achia ushindi kwako, na achia nguvu kwako, na achia upenyo kwako. Mtu apige kelele aseme amen. Amen. Nazungumza na wanawake na wanaume wote. Utakapotunga mimba, utakapoolewa, mimba ya kwanza, mimba ya pili, mimba ya tatu, mimba ya nne, yule utakayemzaa hatatokea kwako azaliwe aliye na laana ya aina yeyote, ama laana ya uwete, ama laana ya uziwi, ama laana ya kuombaomba, ama laana ya magonjwa ya moyo au figo, au magonjwa ya ini, au kansa, au magonjwa ya ngozi, au magonjwa ya akili, hatazaliwa nyumbani kwako. Na ng'oa laana hiyo kuanzia leo, na ing'oa kwenye familia yako, na ing'oa kwenye nyumba yako, na ing'oa kwa watoto wako. Biblia inasema waziwazi, kama mbaiwayu katika kutangatanga kwake na shomolo katika kurukaruka kwake, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Na iondoa laana hiyo kwenye ukoo wako, kwa watoto wako, kwa familia yako, na kuamuru ewe laana, hama kwa mama huyo. Mama unayenitazama, laana inaondoka kwako. Kaka unayenitazama, laana inaondoka kwako. Hautaomba wala kuzaa watoto waliokufa. Mumeo atarudi na watoto wako wataolewa, watakuwa na waume walio imara, watakuwa watumishi wa Bwana. Usiogope, pokea baraka hii leo na upokee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae kidogo. Malimbuko ni mazao ya kwanza. Rekapasotutushakapa. Nimezungumza huko bondeni. Nasikia naambiwa nisisitize. Nyumbani kwako hatazaliwa kilema wala aliye na ugonjwa wa moyo. Naambiwa nisisitize, unayenitazama wewe, nyumbani kwako hatazaliwa aliye na utindio wa mbongo. Na kama yupo aliyezaliwa mwenye laana hiyo, naiondoa leo, asema Bwana wa majeshi. Nyumbani kwako hatazaliwa anayetembea kwa kuchechemea, na iondoa laana hiyo katika jina la Yesu. Wala watoto wa watoto wako hata kuwepo ombaomba, wala mwenye kuomba chakula, wala aliyetegemezi, wala aliye na dhiki, wala aliye na taabu. Laana zao nimeziondoa leo, asema Bwana wa majeshi. Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja, mara utukufu wa Bwana utakutangulia mbele ukulinde, na adui zako watainama mbele zako, na waliofanya vita juu yako watatahayarika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta waliofanya vita juu ya ndoa yako, hautawaona tena, asema Bwana wa majeshi. Hatazaliwa wa kuchechemea, wala anayetokwa damu, wala aliye na sura mbaya, wala aliye na mikono mifupi, wala aliye na jicho moja, wala bubu hatazaliwa, wala kiziwi hatazaliwa, wala kilema hatazaliwa. Nasema hatazaliwa. Erabaseka. Naomba ukae. Remaseketakaparatitikapasa. Ndiyo walisema kuna laana ya ukoo, lakini mimi nimesema wanao wataolewa, wataishi kwenye ndoa, Watazaa watoto na utakuwa na wajukuu wenye afya njema. Hakuna mjukuu atakayekuwa jambazi wala mwizi. Hakuna mjukuu atakayekuwa ombaomba. Wajukuu zako watasoma. Na Tanzania hii watakapotajwa watu wakubwa katika taifa la Tanzania, majina ya wanao yatakuwemo kati ya wale watu wakubwa. Narudia tena, watakapotajwa watu wakubwa katika Tanzania miaka ijayo, majina ya wanao yatakuwepo katika idadi ya wafanyabiashara wakubwa Tanzania, katika idadi ya wahubiri wakubwa Tanzania, majina ya wanao na wajukuu zako yatakuwepo. Katika majina ya wasomi Tanzania, majina ya wanao wamo. Katika majina ya watu watakaosafiri duniani kote, majina ya wanao wamo. Naiona wamo. Hebu sema wamo. Wamo. Miaka ijayo kwenye majina la baraza la mawaziri Tanzania, wajukuu zako watakuwemo mle. Kwenye majina ya wakuu wa mikoa Tanzania, wajukuu wako watakuwemo mle ndani. Wakuu wa wilaya, wajukuu zako watakuwemo mle ndani. Naona lakini si sasa. Natazama lakini kwa mbali. Naona linatokea jambo kwenye familia yako. Laana imeondolewa leo kwa jina la Yesu. Kutangatanga kwako na kuzunguka kwako, siku zako zimekoma. Yarake pasatete sakapatalala. Rema seke shaka papa. Naongea na mwanamke. Mwanamke aliyesema ndio mwisho wako, sio mwisho. Huu ndio mwanzo wa mambo mema kwenye familia yako. Naongea kwa mwanamke aliyekaa jangwani sana. Umekaa jangwani sana, Bwana asema mlivyozunguka zunguka katika milima hii vyatosha. Sasa shika njia muiendee milima ya Efraim, mvuke mto Jordan, muingie katika nchi aliyoahidi Bwana Mungu wenu. Na nchi mnayoiendea ili kuimiliki ni nchi ya vilima vilima na mabonde, lakini Mungu anainyeshea mvua kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, na jicho la Bwana li katika nchi hiyo kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Asema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi ni tajiri, wala sio uongo. Mtu asikudanganye, mimi ni tajiri. Nilisema Tanzania kwamba mamilionea ukawahesabu Tanzania hapa wote, Waislamu wote, ukinitoa mimi. Yaani mamilionea wote kuanzia wajuu Waislamu wote. Ndio maana mimi unaona watu wasipopenda waliponipakazia nauza madawa, nilikuwa mimi, alikuwa Manji, alikuwa si Mwarabu gani, sisi tumo mle. Mimi nimo. Mimi sio maskini. Na mimi nikwambie hivi, agano la umaskini nimekuwa nalo. Nimezaliwa kwenye familia maskini, nimeikata. Nikaikata na mimi nikaamua nao wazaa wote. Na wewe ni mwanangu wa imani. Pokea agano la utajiri kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Ufufuo na Uzima hatuna washirika. Ufufuo na Uzima hakuna mshirika hata mmoja. Kama wewe ni mshirika wa hapo unapoteza muda. Ufufuo na Uzima sisi eti sisi hatuna watumishi. Kuna mtumishi hata mmoja hapa. Sisi ni watoto wa Baba. Na kwa sababu baba yao ni tajiri, naachia upako ule, naachia nguvu zile, naachia neema hiyo, naachia ushindi ule. Biashara yako ifunguke kwa jina la Yesu. Nafungua mlango wa fedha kwenye ulimwengu wa roho. Nafungua mlango wa fedha kwenye ulimwengu wa roho. You have to experience the abundance of the kingdom through giving and sacrifices and first fruits. You will experience. Shandukupusa paratakapa. Peramasiki shatapapa. Mwezi huu wa 10 watakuwepo wa Japani hapa watu karibu 20 wanakuja kwa ajili ya yale mashamba niliyokuambia kule Ruvu. Nataka watoto wangu wawe na mashamba walime mpunga. Nahamisha umaskini kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Umesoma, hujasoma, una baba, huna mama, umekataliwa, hujakataliwa, umetukanwa, una mume, huna mume, una wazazi, huna wazazi, mgogo, mdigo, mdendeule, mchaga, mnani, siangalii sura. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndio kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Yanda kapara teke paseta talakapa.
Yaramaseke shatakapa. Naona madeni yanainuliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninaona madeni yanainuliwa kwako kwa jina la Yesu. Naona hasara ya biashara uliyoipata inaondolewa kwako kwa jina la Yesu. Naona mali inatengenezwa mahala fulani. Naona watu malaika wanatoka mbinguni, maserafi, makerubi, walinzi wa mbinguni wanakuja pamoja na parcel, wana vifurushi vyako vya biashara. Naona kwenye ulimwengu wa roho biashara inafunguka. Naona kwenye ulimwengu wa roho ndoa inafunguka. Naona kazi inafunguka. Naona kwenye ulimwengu wa roho unabarikiwa. Naona kazi inafanyika. Naona milango ya mbinguni inafungua kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Shanda kapasapa. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akiniita, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Milimani mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Wakubali wakatae, wakubali wakatae, wakubali wakatae, wakubali wakatae, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo aina nyingine ya sadaka inaitwa nadhiri. Hebu sema nadhiri. Nadhiri ni aina, neno nadhiri limetajwa ndani ya Biblia mara 69. Nadhiri ni aina ya sadaka ambayo wewe mwenyewe unatengeneza maagano na Bwana. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, basi atakuwa Bwana Mungu wangu. Yakobo alipoweka nadhiri, Mungu akamfanyia vile vile kama alivyosema. Mungu akampeleka mpaka kwa Laban, Mungu akampa chakula, Mungu akampa nguo, na Mungu akamrudisha salama.
Yakobo aliporudi salama, Mwanzo sura ya 31 mstari wa 13, Mungu akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Nadhiri ni aina ya sadaka ambayo unatengeneza wewe mwenyewe maagano na Bwana. Unapoona liko jambo linalokusumbua, unaamua kumtolea Bwana sadaka ya nadhiri. Unamwambia Bwana, mimi nataka kuiondoa nadhiri hii. Unaamua kumwambia Bwana, Bwana, ninakupa wewe hiki hapa, na wewe naomba unifanyie jambo hili. Hiyo inaitwa ni sadaka ya nadhiri. Unaweza kumwambia Bwana, mimi nakupa hii hapa. Mimi namkumbuka sana Mama Machimu. Mama Machimu, simama Mama Machimu. Huyu Mama Machimu alikuwa Muislamu, anaitwa Khadija Machimu huyu. Baba yake ni Mhindi, mama yake ni Mwafrika kama mama. Huyu mama alipokuja kuokoka mara ya kwanza anaokoka. Kipindi kile Lecho alikuwa amekuja hapa nchini. Mimi nilikuwa nataka nipite Tanzania yote. Nipite Tanzania yote, niendeshe gari Tanzania yote, nifanye maombi kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya, nipite Tanzania yote. Nilikuwa nasikia moyoni mwangu kwamba kuna mahala ambapo Tanzania lazima ifunguliwe. Nilikuwa nasikia kabisa Tanzania lazima ifunguliwe. Kuna mahala ambapo kuna watumwa walipigwa, ile damu imemwagika, ile damu ya watumwa inazungumza. Kuna mahala watu walichinjwa kule Tabora, kule Unyanyembe. Nitaka nifike mahala ambapo masoko ya watumwa yalipokuwa Pangani, Bagamoyo, nizunguke nchi nzima. Huyu mama tu alikuwa ameokoka. Akatoa gari yake kisuzuki kidogo, Suzuki, kasuzuki vile vidogo vile vitala kilikuwa kinaitwa wakati ule. Kile kigari tukaingia mle ndani ya kigari watu nane. Nane, mwingine yuko katikati kaning'iniza mguu. Tukazunguka nchi nzima, nchi nzima kuombea Tanzania. Hicho ndicho kilicholeta uamsho hapa. Usione uamsho huu na mamlaka hii. Nimezunguka nchi nzima kila mahali kuomba kila mahali. Mama huyu baadaye wanao akaokoka. Leo wanaye ni watumishi wa Mungu. Mwanaye mmoja ni mkurugenzi wetu wa umisheni pamoja na uinjilisti, ameolewa, amefunga ndoa. Mwanaye mwingine ni mwalimu, ana afya na ni mchungaji. Kutoa wakati mwingine, leo ni mchungaji kutoka kwenye Uislamu. Ni hatua kubwa sana. Na alikuwa anafanya kazi BOT, akadhulumiwa mali zake. Mama, utapewa mali zako kwa jina la Yesu. Haki ya mwenye haki haiozi. Haki ya mwenye haki haiozi. Mungu atakulindia haki yako hata kama ukiwa kwenye uzee, utaipata haki yako kwa jina la Yesu. Kila nikimwangalia miaka mingi iliyopita, kama 18, 15, alitoa kigari chake kidogo, tukazungukia nchi nzima, nchi nzima literally. Kutoa. Leo hii Mungu amembariki. Mungu haachi hivi hivi. Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho, hebu sema apandacho, mtu atavuna.